Kumekuwa na maneno mengi baada ya ripoti ya CAG nchini Tanzania kutoka, na inatokana na kauli ambazo alizitoa Mheshimiwa Rais wakati akipokea taarifa ya mkaguzi wa serikali kuhusiana na namna ambavyo mwenendo wa serikali unaenda, matumizi ya pesa ya wananchi inavyofanyika na mambo kadha wa kadha. Kwa bahati mbaya iligundulika ukawa na madudu mengi sana yaliyofanyika ikiwemo ubadhilifu, lakini pia ikiwa kikubwa zaidi ni namna ambavyo mali za umma zimetumika vibaya. Sasa baada ya kufika bungeni jambo hili, kila mbunge amekuwa akitoa maoni yake tofauti tofauti, na wengi wameonyesha kukasirishwa sana na namna ambavyo watu wamekuwa wakichota pesa kirahisi za serikali, huku akimuumiza mama ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye amekuwa akipambana kuhakikisha raia wa Tanzania wanapata zile mahitaji ambayo wanastahili, lakini pia ili kuhakikisha wao wenyewe wanafurahia uwepo wa serikali yao, lakini wachache wanaomrudisha nyuma ndio watu ambao wamekuwa wakimuumiza. Sasa wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, kila mmoja amekuwa na maneno yake ya kuzungumza, lakini mmoja ambaye alichangia kwa uwazi sana na watu wengi walifurahishwa na kauli yake, ingawa amezungumza in terms of comedy, lakini ujumbe umefika na anaonyesha kabisa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakizungumza kwa uchungu kabisa. Huyu ni Msukuma, wengi tunamfahamu, ni mbunge maarufu kabisa kwa vituko vyake, lakini pia alitunukiwa doktorio kutokana na uwezo wake, lakini ni moja kati ya wabunge ambao aliweka wazi kwamba yeye hajasoma na ameishia darasa la 7, lakini ana maendeleo makubwa. Hebu ngoja tumsikie mbunge Msukuma alichokizungumza, then nitarudi hapa tuijadili vizuri kauli yake. Lakini kama una jambo lolote la kutushirikisha pia unaweza ukaacha kwenye ulimwengu wa comment hapo baada ya kumsikiliza Msukuma ambacho alikizungumza. Alizungumza kwa uchungu kabisa, huku akiwa anaiwakia vikali mno taasisi ambayo inahusika kupambana na kuzuia rushwa. Huyu hapa Msukuma.
Na mkaguzi CAG. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi ni mbunge huu miaka tunaenda wa 8. Nimemwona Mheshimiwa Rais juzi alivyozungumza kwa ukali mpaka akatumia na kaneno ka kizungu, wale wenzangu kule wakaelewa, akasema stupid. Ni kaneno kagumu sana, yani sidhani kama anavyosikiliza wabunge mnavyosema wale waone milango. Hakuna mtu anaweza kutoka kwenye mafuta kwa njia ya hiari nchi hii, hayupo. Mheshimiwa Spika, natoa mfano. Mheshimiwa mbunge Mwasi Kamani kwenye bunge lililopita, yeye ni mbunge, ni mjumbe wa Laki, alitoa mfano mzuri hapa, akasema kuna mkurugenzi ametoka Ilemela ana tuhuma ya wizi wa bilioni 11 ameletwa kwa Msukuma. Kwa miaka 22 sijawahi kupata hati chafu, nimo kwenye milioni 6. Kwamba mtu anaiba huku halafu nyie mnamhamisha mnampeleka halmashauri nyingine, huku anaendelea na uchunguzi, anachukua pesa zetu kugharimia kesi ya Ilemela. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, ngoma hii ikija humu, kama alivyosema mwenzangu Hamisi hapa, katika vitu Mheshimiwa Tulia tutakavyokukumbuka, hatutaki tena kupiga swaga, maana hizi swaga tumepiga mno, kila CAG tunaongea. Serikali mnatutengenezea uadui, bora malize wenyewe. Tunataja watu, watu wachukuliwe hatua. Mtu anachukua kesi anaenda anapaki TAKUKURU. Hivi TAKUKURU unachunguza mtu CAG ya mwaka jana, halafu tena unakutwa na CAG ya mwaka huu. Jamani, kama huko TAKUKURU na kwenyewe kuna TAKUKURU, sina kwenyewe kuundiwe timu ya kuwachunguza eh? Shida iko wapi? Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tumejadili haya haya mwaka jana, tukataja watu, kamati ya laki imeleta taarifa imetaja halmashauri zaidi ya 9, halafu hao hao wamepata hati chafu. Mheshimiwa Rais amefika hatua ya kusema pumbavu. Sasa labda aje asome taarifa ya mwakani akiwa na kiboko mkononi. Kama sisi bunge hatutachukua hatua ya kumsaidia. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu tulizitengeneza ni mbovu, hili bunge ndo bunge la wananchi wote. Hatuwezi kuwa tunamwona rais. Ina maana kama rais mwaka jana alisema atakayechezea pesa zangu, pesa za miradi, hataitambua sura yangu halisi. Maana yake Mheshimiwa Spika, hawa waliochezea hizi pesa wamemvizia mama, wakachungulia dirishani wakaiona sura, sasa wamerudi kwa utaratibu mwingine. Haiwezekani, haiwezekani Mheshimiwa Spika. Na kauli Mheshimiwa Rais mwaka jana, mnisikilize vizuri, alisema jamani, kama mnakula kuleni kwa urefu wa kamba. Mheshimiwa Spika, hawa watu hawanunui kamba za katani, wananunua manati, likijaa linatanuka. Lazima ili bunge, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza tuonyeshe mfano.
Haya, asante sana.
Haiwezekani. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Tunasubiri ngoma ije hapa Mheshimiwa Spika, tulale nao mbele.
Yes, tunasubiri ngoma ije hapa Mheshimiwa Spika, tulale nayo mbele. Hiyo ni hoja na ni mchango wa moja kati ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Msukuma, kama nilivyosema, nikimnukuu kwenye baadhi ya maneno yake, anasema rais amefikia hatua ya kusema pumbavu, mwakani aje na kiboko kabisa. Hiyo ni kauli ya mbunge wa Geita Vijijini Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma akizungumza bungeni Dodoma, ambapo yeye aligusia kuhusu taarifa ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021 2022 inayowasilishwa March 2023. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya watu wengi sana. Kwa mfano, mmoja alichapisha na kushare video hiyo akasema, mwizi anaiba kishiba, anahamishwa, then anaundiwa tume ya uchunguzi. Wakati anachunguzwa bado pale alikokuwa amehamishiwa anaendelea kula pesa za watu. Serikali yetu inatuelewa sana wananchi, lakini inashindwa kudeal na watu wao. So ni moja kati ya topic ama imekuwa ni mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii tangu ripoti ya CAG iliposomwa nchini Tanzania. Of course ni Mheshimiwa Rais alitamka kwa hasira kabisa. Labda kama ulisahau ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kukumbuka kwenye baadhi ya kauli zake alitamka akiwa na hasira na aliwakaripia sana sana wale ambao wamekuwa wakiiba mali za serikali mara kwa mara. Of course alizungumza kwa hasira na iko wazi, na ndio kitu ambacho anakizungumzia Bwana Kasheku Msukuma kwamba sasa ikifikia hatua kama wanashindwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wao kama bunge, kuna umuhimu mkubwa sana sasa wa kutafuta njia nyingine ambayo wanaruhusu basi Mheshimiwa Rais akija kuisoma tena ripoti kama hiyo mwakani, basi aje asome na kiboko, kitu ambacho si rafiki na sio kizuri kabisa. Sasa ombi lake kubwa yeye ni kwamba wana nafasi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kuwataja watu hao. Mheshimiwa Rais alizungumza kauli hiyo kama ifuatavyo. Msikie kama ulisahau labda.
Tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, eh? $37 million. Invoice imekuja $86 million. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini, watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position, hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa, angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nilipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Aidha serikalini kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu.
Yes, ni kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na hasira kabisa na akisisitiza kile ambacho kimejitokeza kwenye ukaguzi wa hesabu za serikali. Inaumiza sana na inatia uchungu kuona rais wa nchi anaumia kiasi hiki, na ndicho alichokuwa anakizungumzia Msukuma kwamba ifike mahala sasa kama bunge waweze kumsaidia Mheshimiwa Rais ili kuwashughulikia watu hawa ambao Kwa namna moja ama nyingine, kwa makusudi kabisa, wana mpango wa kuirejesha nyuma taifa letu. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.